Zoezi la uzinduzi wa The Royal Tour of course kwa siku ya kwanza Arusha, lakini pia kwa mara ya kwanza Tanzania. Naona kama unaelekea mwishoni katika jiji la Arusha ambapo ndo kitovu pia cha utalii kwa nchi ya Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Nimebahatika kukutana na mmoja kati ya wanaharakati kwenye upande wa social media. Huyu anafahamika kama Kari Mastory. Kari, mambo vipi?
Safi kabisa, asante.
Uko poa? Umependeza. Hii ni mara yako ya kwanza kuja Arusha?
Mimi ni mzao wa Arusha, yaani the way ukiniangalia tunajua kabisa hii hichi kichwa cha Arusha.
Umeambatana na mama leo katika uzinduzi wa The Royal Tour. Ni kitu gani ambacho umekipenda sana kwenye huu uzinduzi?
Nimependa mwitikio wa watu wa Arusha ya, na nimependa ameiheshimisha Arusha kuichagua iwe namba moja kuwa uzinduzi wa The Royal Tour. Yeah.
Tumeona media tour, media mbalimbali ambazo zimekuja kumuunga mama mkono of course, na ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa Watanzania, lakini pia wananchi ambao wako mbali kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kimefanyika Arusha. We kama wewe, wito wako labda kwa media ambazo zingepata nafasi labda kuweza kuonyesha hichi kitu ni upi?
Unajua katika kitu ambacho kinatangaza nchi ni nzuri zaidi because itatuongezea hata sisi audience. Kwa mfano sisi ukiweka ili tukio, mtu yoyote aliyoko nchi yoyote anaweza kuingia YouTube na kusearch The Royal Tour. Kama uliwahi kufanya hizo kazi, inakusaidia kupeleka mbali zaidi na kuingilia audience ya kigeni unaipata.
Umeshuhudia mwanzo mwisho wa uzinduzi huu ama filamu hii. We kitu gani ambacho umekiona cha tofauti na ukuwahi kuhisi kama kipo Tanzania?
Kwanza kumuona rais anakuwa tour guide haijawahi kutokea duniani. Na pia rais wa kike amekuwa tour guide. Ameuacha urais, ameacha mambo ya mabodyguard na ameanza kumuongoza Mr. Peter mwanzo mpaka mwisho. Ameingia mgodini, umemwona kwenye kile kigari, ameingia sehemu mbalimbali, amevua samaki, amemshika samaki hivi. Yaani hakuna rais yoyote aliyekufanya kitu kama hicho.
Kwa huu uzinduzi wa The Royal Tour of course unahisi kwamba itaenda kuwa na faida katika uchumi wetu wa Tanzania katika sekta ya utalii?
Muhimu sana, ni lazima kitu hicho kitokee kwa sababu umeona kuna sehemu ya secret kabisa ametuonyesha kwamba kuna sehemu kuna ndovu ambao ni utajiri zaidi ya matrilioni ya pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo itatusaidia, afu wazungu wanapenda kuona kitu tofauti, kitu unique, yani yule mtu anaishi natural. Kwa hiyo ile itasababisha ongezeko.
Wito wako kwa Tanzania?
Royal Tour ni balaa. Yaani wasifikirie kama kitu cha kawaida. Ni balaa. Kama mtu ambaye anapenda kufuatilia vipindi vya wanyama, akiona kile kitu ni kizuri.
Asante sana.